Us at bay. Ama namna gani wenzangu? Tukiwa na comedy tunaweza piga comedy huko, lakini tukiwa hapa tuongee maneno yetu because we need money. Tunataka pesa kwa mfuko, tunataka tukae kwa manyumba iko sawa sawa, waache kutuchezea. Unapata barabara kutoka hapa mpaka hapa, mtu anakuambia 1 billion. How? How? Wameweka mambo ya procurement, mambo ni mingi sana hapo kwa procurement. Kila mtu anataka kila kitu hivi kwa mfuko yake. So tukiwa hapa kama bunge la wananchi, we need to talk such like issues because unapata project, kila project prices zinakuwa inflated, na hiyo tax unalipa ukienda kwa duka unapata wewe ndio sukari inakuwa bei ya juu, unapata unga imeongezeka, unapata mambo kama hayo, mambo ya fare hapo Nairobi. Mvua ikinyesha tu hivi, mwananchi wa kawaida ambaye hana ajira iko na shida.
Kabisa.
Shida iko jameni wenzangu.
Kabisa.
So tukiwa hapa, let us push our agenda. Let us be selfish in pushing our agenda na agenda ya wananchi ambao hawezi kusanyika na sisi hapa. Ndiposa tukiwa hapa, yule ambaye atakuwa na chair sessions hapa, tafadhali heri ukuwe na serious debates, ukuwe na serious people who can articulate the issues ambayo inasumbua wananchi. Shida ni mingi sana, shida ni mingi sana, na Wakenya bado hawaishi maisha ile tungependa tuishi. Baada ya miaka mingi tangu tupate uhuru, mambo ya ukosefu ya kazi walianza kuongea 1965. Vifo vingi vimefanyika. Sasa hii tunaona ya Ng'eno. Hii mambo ya aviation, watu waambie hizi ndege zinakuanga namna gani? Mambo ya Kipkalya Kones, Lorna Laboso, General nani huyu Ogolla. Mambo kama hayo inafaa tuongee kama wananchi, kwa sababu hatuwezi poteza viongozi ambao wanapigania haki zetu kwa njia ya kiholela. Mkiangalia vile Ng'eno alikuwa anatetea wananchi wake na ako karibu na wananchi, eh? Saa zingine sisi tunauliza maneno hapo, so watoe uchunguzi ifanywe mwafaka, wajue mambo kama yepi yanakuwa. National Aviation waangalie mambo ya mandege, kama ndege enzi yake imepita waweke kwa nini, waache kuweka viongozi wetu ambao tulikuwa tunawaangalia watusaidie. Unajua Ng'eno alikuwa na nguvu kule kusini mwa bonde la Ufa na jamii ya Kipsigis yote. Sasa huyo was a national leader championing for the right of people. And as bunge la wananchi, our core values ni social justice kwa wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi, kila mwananchi ako na haki, kuhakikisha mambo ya political literacy. Tusikuwe wajinga, kwa sababu tukiwa wajinga wa siasa tutachagua viongozi ambao wanakuja na hela, wanaendelea kupora mambo yetu. Sisi hatupati elimu sawa, hatupati matibabu, hatupati mbolea. Order here. So bunge la wananchi, let us be serious and let us be serious when fighting for our life. Ndiposa tukifika kule uzee tusiseme tungefanya hayo tukiwa vijana. Let us take everything very serious. Me, I'm a serious guy, na hayo nilisoma kwa John Njoroge Michuki, kwa Daniel Arap Moi, serious people. I'm a serious guy. I like serious businesses. So when we are here in this our platform, let us not market people who do not mean well for us. Let us speak our issues, ndio ifikie watu wengi kule nje, wajue kweli wananchi wanaanza kuerevuka. Tukitoa ujinga ya siasa, tutakuwa na viongozi ambao wanaweza kutupigania na tuhakikishe kwamba tuko na matibabu sawa, tuwe na elimu sawa, tuwe na chakula ya kutosha, si kuchukua chakula kutoka nchi jirani ya Tanzania na Uganda. Ama namna gani wenzangu? Kama nimekosesha wengine munisamee, but I'm a very serious guy and I'm inclined to seriousness. So ninaenda kusema machache and this is just in house. Hapa bunge tumekuwa na changamoto. Juzi kuna mtu alipoteza mama yake, kikao ikatoa shilingi 980. Ukiwa na matanga, 980 is a small money which cannot cater for anything. Hata kuku moja haiwezi nunua. Ndiposa tunajaribu kuangalia insurance companies, lakini hii si lazima uingie, lakini kwa hiari yako. Huwa we must insure ourselves. Pengine unaweza toka hapo unaenda Western Kenya, ukipanda gari ambayo haiko insured, ikipata ajali, no one will cater for you. But as a people of bunge la wananchi, we need to partner. Unajua wengine wenu wako na ma insurance companies, but we must also plan for ourselves. So tuko na insurance company nyingine hapa wanaitwa Tuishi Companion. For you we care. So for those who are willing, it is not a must that you must be a member, but they have a better products for us. Ukiwa na shida, ukipata shida.
They can cater for all the bills. Ukiwa admitted inpatient,